Yesu, wewe ni mwema.
Oh, glory be to God.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema.
Hallelujah, Bwana. Glory, glory, glory. Hallelujah. Utukuzwe mfalme wa amani, utukuzwe Mungu wa milele. Twakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana tumejihudhurisha mbele zako, nawe Bwana ukajithibitisha kwetu. Asante kwa kuwa tunaingia sasa katika kipindi cha neno, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako katika usikivu wa rohoni na usikivu wa mwilini. Wacha masikio yetu ya rohoni yakae wazi na ya mwilini yakipokea kutoka katika madhabahu yako takatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutufundisha sasa, nasi tuko tayari kwa ajili ya kukaa maguuni pako Mungu wangu, ili ukapate kutufundisha kupitia Roho wako. Asante kwa kuwa ni mwema unapokwenda kutupa yaliyotoka katika kibao cha moyo wako. Twajiweka wakfu chini yako, tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunapotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa tayari kupokea, ili tuende tukatendee kazi na maisha yetu yakapate kutembea mbele zako katika uaminifu, haki na utele. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, unitumie kama chombo kwa ajili ya kuwakilisha kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu asubuhi. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi njema. Nimebakiza dakika ngapi? Okay, nitaongea kwa dakika chache, neema Mungu itatosha. Haleluya. Basi tunaendelea leo, tutaingia mstari ule wa 5 kwenye Warumi, lakini tutaingia mstari wa 5 ili tuweze kuona tunaendeleaje tena. Tutakuwa tunagusa na kule kwenye mstari wa 4 kwa sababu kuna vitu vinaingiliana, lakini tutaingia kwenye mstari wa 5 sasa. Kwa hiyo twende kwenye Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema. Sasa nitaanza mstari wa 4 ili kuleta maana kwenye mstari wa 5. Na kumdhihirisha kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea, ndio mstari wa 5 sasa, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume. Tulipokea neema na utume. Tumepokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Mataifa watiishwe kwa imani. Mataifa watiishwe kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina. Ili jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Kwamba mataifa waweze kutiishwa kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 6 anasema ambao katika yeye, sorry, katika hao ni ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Mmekuwa nini? Wateule.
Wateule wa Yesu Kristo. Mstari wa 7. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Tunaona katika mstari wa 5 inatuelezea kuhusiana na kwamba kudhihirishwa kwake Yesu Kristo tumepokea neema, kwamba katika uzaliwa huu wa shina hili tumeweza kupokea neema kwa sababu Yesu alidhihirishwa. Kudhihirishwa kwake hata tukaja tukaipokea hii neema ni ile neema ama kibali ambacho tulichokipata cha kurejeshwa, yaani cha kurejeshwa kwenye nafasi tuliyopoteza, kwenye nafasi tuliyopoteza mwanzo. Kwa hiyo kudhihirishwa kwake kumetuletea sisi neema hiyo ambayo ilikuwa haikuwepo baada ya anguko. Na neema hiyo tuliyoipokea sasa, hatukuipokea neema tufanye tuishi nayo tu tufurahie sasa, mimi naenda mbinguni, mimi naenda mbinguni. Tumepokea neema kwa kusudi la utume. Kwa kusudi la utume. Tumepokea neema kwa kusudi la utume, kwa maana kwamba yeyote anayekuwa amempa Yesu maisha yake sasa, ameokoka, ameipokea neema. Si Biblia inasema tumeokolewa kwa neema? Anakuwa ameipokea ile neema. Neema amerudishwa kwenye ile nafasi ambayo tulipoteza wakati wa anguko mwanzo. Kwa hiyo tumerudishwa kwenye nafasi ya uumbaji wa Mungu, kwamba lile wazo, mpango na kusudi la Mungu linakuwa limetimia kwangu mimi sasa niliyekubali kumpa Yesu maisha yangu. Kwa ajili ya nini? Neema iliyoachiliwa ili mimi niweze kurudia tena hiyo nafasi. La sivyo ilikuwa ni hiari yake Mungu kutokuturudisha. Lakini nakumbuka nilisema kwamba matamshi ya Mungu, mawazo ya Mungu, ahadi ya Mungu, makusudi ya Mungu yalimfunga kwenye kitanzi cha nadhiri. Kwa hiyo ikabidi atupe neema. Na ndio kwa nini sasa tumeokolewa bure. Alikuwa angeweza kusema kwamba sasa ili muweze kuokolewa mnatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi. Lakini hapana, tumepewa bure kwa sababu ilikuwa ni taski yake yeye aweze kuitimiza, kuiondoa hiyo nadhiri, kwamba sisi tubaki pale mahali ambapo alitukusudia tuwepo. Na ndio maana kipindi hichi cha neema ambacho ukienda na historia ya kibiblia ama ya kiroho ama ya Mungu kulingana na ratiba zake, kipindi cha neema ndio kimeanza katika wokovu na kitaisha baada ya unyakuo. Kwa maana hii ni neema, kwa wazungu wanasema grace period, ni kipindi cha neema ambacho yeyote ambaye atakayekubali kuingia ndani ya hiyo neema basi anapata bure kurudi kwenye ile nafasi. Ni kama vile mtu anasema anatoa ofa, sijui labda ninauza simu Nokia 10, nasema mfano ziko hapa 1000, lakini nawataka watu 100 mathalan sana nasema, ama sio watu 100, niseme kwamba kwa kipindi cha wiki nzima wale watakaonunua simu hii, watakaokuja kununua simu hii, nitawapa bure labda kitu fulani bure, ama nitawauzia kwa shilingi kadhaa, labda robo ya ile hela. Sasa wewe utategemea nini mtu akiambiwa hicho? So watafurika wengi, watakimbilia wengi. Baada ya wiki moja ofa inakomea pale. Alafu baada ya wiki moja bei inarudi pale pale. Simu ambayo labda mathalan simu labda inauzwa 500,000, wewe unaambiwa utaipata kwa 100,000. Watu wangeikimbilia sana. Alafu anajua ni simu ambayo ni imara.
Ni simu ambayo ina uimara maradufu ndani yake. Watu wangekimbilia. Kwa wiki moja hiyo nafikiri simu zote zingeisha. Sababu wengine wangenunua ili waende nao wakauze. Yaani kila mmoja angekuja anataka. Sasa hiyo ndio kazi ya neema. Kwamba neema imeturudisha sisi bure kwa kipindi hichi cha wokovu. Ndio kile kipindi cha wiki moja sasa cha yule mtu anayeuza simu. Lakini neema ina ukomo. Kama yule mtu anayeuza simu alivyosema baada ya wiki moja hatauza tena simu kwa bei hiyo. Kwa hiyo kama alisema ni kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, alafu wewe ukaja Jumatatu ijayo, utakuta ile ofa imeisha na hautapata ile simu. Sasa kipindi hiki ambacho tumeipokea hii neema kwa kudhihirishwa kwake Kristo Yesu, aliyekuja kuilipa ile nadhiri ya Baba, aliyekuja kusimama ili sisi tuweze kupokea ule msamaha. Kipindi chake kitakapokoma, atakayetaka kurudi kwenye ile nafasi ya uumbaji atatumia gharama zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanafikiri kama ni ndoto ama ni historia, lakini sio historia na wala sio ndoto, ni uhalisia. Kipindi cha neema kinaenda kuisha sasa, maanake tuko mwisho mwisho. Kama tulikuwa tumeanzia hapa kipindi cha neema, na hii naona Mungu anataka kutufungua akili asubuhi hii. Akasema hapa ni ukomo wa neema, huku ndo anasema utajiokoa mwenyewe, utajiokoa mwenyewe. Mitume wameanza huku, wameenda, vipindi vimeenda, nyakati zimepita, wametangulia, wameenda, wameenda, wameenda. Tuko hapa tunakaribia mwisho wa mlango wa neema kufungwa. Sasa hapo mwisho hapo, ukomo huo ukishafika, neema haiwezi tena kufanya kazi hapa, kwa sababu hapa ndo kuna kitu kinaitwa nini? Dhiki kuu. Na wakati hapa tunaposogelea, sijui hata nitaeleza nini hapa, nashinda namna ya kupaelezea. Neema Mungu initoshe. Kuna hiki kipindi hiki, acha nikiwekee hivi. Si huu ndio ukomo huu mnauona? Kipindi hiki cha neema, kuna maonjo ya hapa yanapatikana huku hapo mwisho. Kuna vitu ambavyo kanisa tunavionja sasa na tutavionja katika ukomo, ambavyo hivyo vimewekwa kwa makusudi ya kuweza kudhihirisha kwamba tunaelekea mwisho. Jamani, dalili za mvua ni si mawingu? Ukiona kumefunga unajua sasa mvua inanyesha, itakuja saa yote. Kwa hiyo tunawekewa dalili za kutuonyesha kwamba tunaelekea wapi sasa. Sasa Paulo alivyosema huo mstari wa 5, alikuwa anazungumzia neema hii, kwamba neema hii tuliyoipokea ina ukomo wake, na neema hii imewekwa kwetu, tumeipokea ituingize kwenye nini? Utume. Haleluya.
Amen.
Ituingize kwenye utume. Ituingize kwenye utume. Utume ambao inatuingiza kwenye utume ambao utakaofanya nini? Utakao tupatia sisi Kukomboa wakati. Mungu akupe neema kuelewa hichi ninachofundisha hapa. Maana mimi nakosa hata lugha namna gani ya kukielezea. Lakini Roho wa Mungu atatusaidia na atasema vizuri. Hapa anaposema ambaye kwake yeye tulipokea neema, kwake yeye huyu aliyedhihirishwa tulitoka kusoma hapo juu, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Sasa neema hii, kila anayetangulia kuipokea ile neema akumbuke na atambue hii inafuata nyuma. Hii ikishafuata inamleta huko. Hapa neema Mungu nitosha tena na kuziandika hapa. Inamleta hapa kwenye kusudi la Mungu. Nakumbuka haya mambo matatu: wazo, mpango na kusudi. Kule mwanzo tulijifunzaga. Kwa hiyo sasa unaona pale, ili mradi nimeingia kwenye wokovu, sina kazi nyingine ambayo natakiwa kuifanya. Yaani nikisema sina kazi nyingine, sina maana kwamba usile sijui sipale. Nina maana kwamba katika kufurahia ule wokovu, maana yake ni kwamba furaha ya wokovu wangu isiwe ni kwa sababu Mungu amenipa gari, isiwe ni kwa sababu Mungu sijui amenipa sijui nini, isiwe ni kwa sababu kama inavyofanyika leo. Furaha ya wokovu wangu ni kwa sababu mataifa wametiishwa katika imani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mataifa wametiishwa katika imani ya Kristo Yesu. Kuna maneno Yesu alisema. Kuna maneno Yesu alisema katika ile Yohana tulikuwa juzi, sura ile ya 8, mstari sijui ni wangapi sasa. Sura ni ya 8 mstari wa 26. Yesu akasema hivi. Okay. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kutoka kwake, niliyoyasikia kutoka kwake. Yaani yeye aliyempeleka ni kweli. Akisema ni kweli, na maana lile neno la kweli, tunasema Yesu Kristo ndiyo neno. Lakini sasa ili Yesu Kristo awe neno katika kufunuliwa kwake, alisikia ile kweli kutoka kwa yeye aliye muumba, maana Mungu Baba, Mungu katika Roho. Yaani Kristo Yesu, jamani, neema Mungu initoshe, maana mimi nakosa lugha hapa. Yesu Kristo katika kufunuliwa kwake katika mwili, ni yeye ndiyo anayeijua ile siri ya Mungu Baba alivyo. Ile kweli iliyokaa ndani yake anaijua yeye. Kweli iliyokaa ndani yake, kwa maana jinsi yeye Mungu alivyo katika utakatifu wake na mengine na mengine na mengine, yeye ndio anaijua. Na alipotoka kule alitoka na maagizo, anakuja ili akaseme ile kweli sasa. Kwa hiyo maagizo aliyasikia, ndio maana anasema pale, ninayo mengi ya kusema na nina mengi ya kuwahukumu nayo. Kwa sababu kila aliposhuka duniani alikuta dunia imejaa hukumu. Si dhambi ilikuwa imejaa, Yesu ndiye amekuja kutunini. Kwa hiyo ile hali aliikuta ni mbaya na ni ya kutisha, ambapo angeshuka Mungu Roho, Mungu Baba kama jinsi alivyo na utakatifu wake, angefanya kama alivyofanya wakati wa Nuhu, angefanya kama alivyofanya wakati wa Sodoma na Gomora. Umeelewa kitu hapo? Lakini sasa huyu ameuvaa sasa ule mwili wa dhambi. Kwa hiyo ameweza kuchukuliana na hali.
Mazingira, harufu mbaya, uchafu na kila kitu ameweza kuchukuliana nao, lakini yeye ndo anaijua ile siri. Kwa hiyo alipofika, kila akiwaangalia watu anasema, jamani, nina mambo mengi naweza kusema na nyinyi, lakini siwezi kuyasema sasa hivi kwa sababu sina jinsi ya kuweza kumfunua huyo aliyeniambia nije nikaseme. Nakosa lugha ya kuweza kuelezea, na ninaweza nikawahukumu kwa hali ambayo nimewakuta nayo, lakini niliyoyasikia kutoka kwake ndiyo nitakayoyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Baba, Biblia inasema hakumtuma mwana aje auhukumu ulimwengu, bali tuokolewe katika yeye.
Amen.
Umejifunza kitu hapo? Nani ameelewa nini? Kwa sababu hiyo point mimi nataka kwanza ndio tuishike, ili watu tuweze kuelewa wokovu ni kitu gani. Huo mstari wa 5 mimi umeniogopesha asubuhi ya leo. Nina mengi ya kusema kwa hali niliyowakuta nayo. Hata sijui ningesema nini. Sijui ningesema nini. Hukumu ningeipitisha, yani kwamba mnastahili hukumu moja kwa moja sasa hivi hapo hali mlionao, lakini siwezi kufanya hilo kwa sababu inabidi kile ambacho nilichosikia ndicho nitakacho kinena. Kile ambacho nilichokisikia ndicho nitakacho kinena. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu. Na mfano nimepewa huu. Wakati Musa alipoambiwa na Mungu awapeleke wana wa Israeli, wanalia kiu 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 kiu, akamwambia awapeleke kwenye mlima ule wa Meriba, na ukifika pale upige ule mwamba, upige ule mwamba useme nao, mwamba utatoa maji. Musa si alisikia? Kwa hiyo alipashwa aseme alichosikia. Si alipewa agizo? Nafikiri kwenye Hesabu sura ya 20. Hesabu sura ya 20. Akaambiwa, ngoja tusome hapo ili sasa msije mkapotea mkasema nasema maneno yangu. Tusome hapo Hesabu, neema Mungu itoshe, sura ya 20. Hesabu sura ya 20 mstari ule wa 8. Anasema, Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao. Useme na mwamba utoe maji yake. Kwa hiyo Musa aliwekewa ile mamlaka ya kutamka na iwe. Ndio uweze kuelewa kwamba kila uumbaji, kila kitu kina masikio, kinasikia. Miti inasikia, milima inasikia, mchanga unasikia, bahari inasikia. Ndio maana ikipewa agizo inatimiza. Milimani ikipewa agizo achilia volkano, volkano itatoka tu. Bahari ikipewa agizo vuka mpaka ufike sentimita fulani, itavuka na itaenda itafika. Kwa nini? Kwa sababu inasikia. Akamwambia, wewe na Haruni ndugu yako ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru Musa. Na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia. Unaona sasa, huyu kasikia ameambiwa useme na mwamba. Angalia alichofanya hapo sasa. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa kainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Umejifunza nini hapo? Niliyosikia ndiyo nitakayoyasema. Yesu alikuwa angeweza kufanya kama Musa alivyofanya, lakini sicho alichosikia kutoka kwa Baba. Na Musa tumemsoma hapa, alichofanya sicho alichosikia. Amina, sicho alichosikia. Sasa Yesu Kristo akatulia, pamoja na kwamba aliona uovu, pamoja na kwamba aliona uchafu, pamoja aliona kila kitu, lakini aliruhusu hii neema iweze kutenda kazi kwa watu wale. Yeye akafanya kazi ya utume ili kuruhusu watu ama kuwafanya watu watiishwe chini ya imani kwa ajili ya jina lake. Aliachilia kile ambacho aliagizwa kufanya, na Paulo ndo anarudi kufanya kile kile ambacho Yesu alichofanya. La pili, Yesu akasema, hapo si alisikia. La pili akasema, mstari wa 28 anasema, Yohana mstari wa 28 anasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha. Hapa akafanya nini? Kabla ya kuja alifundishwa. Amina. Alifundishwa nini, jinsi, namna gani atakavyotekeleza ule wajibu wake. Na ndio maana ilikuwa Kristo Yesu hata wakati alipokuwa katikati ya wale Mafarisayo wanapiga kelele, wanasema hivi, wanamtukana, yani kwa maana kumtolea maneno yasiyofaa, alikuwa anakwepa kujibishana nao. Kwa sababu gani? Angeingia tu kwenye ule mfumo wao, angekuwa ameondoka nje ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa ameondoka nje ya kusudi. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wanatumika ili kuzuia neema isifunuliwe. Ndio maana walikuwa wanasimama wakisema kinyume. Lakini Kristo Yesu kwanza alitakiwa, Kristo Yesu kabla hajaja, Bwana Mungu wake, baba yake alikuwa amemfundisha. Hawa na Adamu walisikia nini kwa Mungu? Mungu alimkalisha mtu chini akamfundisha, wewe nakuweka duniani, nimetengeneza hapa hivi wanyama hao nini hivi, nimekupa chakula chako kitakuwa miche ya kondeni. Anafundishwa jinsi gani ya kuishi hapa duniani, alafu utafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hiki na hiki na hiki na hiki usifanye. Ndio maana ya kufundishwa. Kufundishwa maana yake ni do's and don'ts, nini ufanye, nini usifanye. Ndio maana ya kufundishwa. Hiki usile, hiki ule, hiki ufanye, yote haya fanya. Alafu anakuja sasa shetani, yeye anakuletea elimu yake nje ya fundisho ulilotoka nalo kule. Ukishafika pale, yale uliotoka nao pale, kama ulikuwa ndio unajua, ai, mimi bwana kule nimefundishwa, najua kabisa kwamba ili kweli Mungu aweze kuonekana, natakiwa kwanza utakatifu, natakiwa kwanza kuwa hivi, natakiwa kwanza tufanye ibada hivi, niondoe mambo. Sasa hiyo kwa sababu ushaanza kuangalia kuna huku na huku, upofu unakuwa kwako. Unasema jamani, na mimi nafikiri nitafanya, mimi nafikiri hamna shida, mbona hawa wamefanikiwa, mbona hawa hivi na hivi, mbona hawa hivi na hivi, mbona yeye. Unayaacha haya mafundisho uliotoka nayo kule ulikofundishwa, ulikotoka nayo mbinguni, unaanza kufanya yale ambayo umeyakuta kule ukifanya. Kwa hiyo Yesu Kristo, Mungu wakati anamtuma baba yake alijua kwamba atawakuta Mafarisayo, alijua kwamba atakuta upinzani, alijua kwamba atakuta kila kitu. Lakini alifundishwa namna gani ya kuishi, kuenenda, kuchukuliana nao na kwenda nao. Na ndio maana ukiangalia unaona kwamba pamoja na maswali yote ambayo walikuwa wanauliza na mambo yote ya kukebei, Yesu hakukosa jibu la kuwajibu, lakini ambalo lilikuwa Limebeba hekima ndani yake, kwamba halikumtoa yeye kwenye kusudi, kwamba hakuna hata siku moja aliingia kwenye mabishano, hakuna hata siku moja aliingia kwenye debate, majadiliano ya mtego. Sasa hapa bila kupata hekima ya Mungu inayotokana na fundisho alilokufundisha, yaani Yesu Kristo kama asingetembea na ile hekima ya Mungu iliyoambatana na fundisho alilofundishwa, angeharibu kazi kabla hajapanda msalabani. Wakati akiwa bado hatuoni mahali ambapo alipofika mahali akaona kwamba hawezi kuwajibu, alikuwa ananyamaza ama anawarudishia swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha ni jinsi gani ya kuishi. Kwa sababu sisi tumeambiwa tusikae kwenye baraza la mizaha. Tayari umeshaingia kwenye baraza la mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Yesu Kristo hapa alienda na kile ambacho alichofundishwa akanyamaza. Hata walipokuwa anamuuliza anawaangalia. Wakisema hivyo anawaangalia. Wewe ulipi kodi tena? Ya Kaisari mpe ya Kaisari, ya Mungu mpe ya Mungu. Yaani alikuwa hakosi jibu, lakini kila jibu lilikuwa limebeba hekima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja sasa mstari wa 38. Mstari wa 30 hiyo Yohana. Anasema sasa ni mambo matatu hayo ya msingi. Anasema mstari wa 38 tulisoma juzi. Nitaanzia 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona. Yesu kwa nini aligundua kwamba neno lake haliko ndani yao? Neno lake haliko ndani yao kwa sababu ile kweli aliyoshuka nayo haijakaa ndani yao. Kwanza hawaijui. Kwa hiyo sasa yeye anawaambia sasa niliyoyaona. Aliyaona wapi? Asema niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayo, ndiyo niyanenayo. Nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo muyatendayo. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Yesu Kristo alipokuwa kwenye utukufu kabla hajaja alikuwa anaona nini? Kwa hiyo yeye alikuja kudhihirisha kile alichokuwa anakiona. Kwa hiyo alichokuwa anaelezea kinachotoka katika kinywa chake ni kuthibitisha, kudhihirisha, kufunua yule aliyemuona ambaye ni baba yake yukoje. Unaeleza habari gani? Alikuwa anaeleza habari za baba yake, jinsi alivyo katika utukufu, katika utakatifu. Na ndio maana unakuta sasa maneno alikuwa akija nayo hakuna mtu aliweza kuyapokea wakati huo. Mchungaji alitufundisha juzi katika ile Yohana sura ya 6 mstari wa 66 sio 60 ngapi, ya kwamba hata wanafunzi wakayaona magumu, lakini wakasema hatuwezi ondoka, twende wapi? Kwako ndio kuna uzima. Wafuasi wake wengi aliokuwa nao wakasema sasa tunamfuata sasa, sisi tulifikiri kwamba ni mwenzetu tunaenda naye. Sasa hivi tunamwona anaenda vizuri kwa sababu sisi tunataka kupona, tunamwona anaponya watu. Sasa anatuletea mambo gani? Anatuambia tumle. Yale maneno ambayo Yesu alikuwa akiyasema yalikuwa magumu na hayatekelezeki katika mtazamo, fikra na jinsi ya kibinadamu kwa wakati huu, kwa sababu ndo alikuwa amekuja kumfunua baba yake, lakini anamfunua katikati ya watu ambao wanastahili hukumu tayari, yaani hukumu wanatembea nayo kwa uchafu ambao uliokuwepo. Kwa maana hiyo, jinsi alivyokuwa anazidi kumfunua Mungu ndivyo ambavyo watu walikuwa wanaendelea kuchanganyikiwa na yeye. Na ndio maana hakuna kitu sasa, kama tunavyosema wafuasi wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda. Sasa ufanye nini? Wale wanafunzi wake 12 ndio aling'ang'ana nao, kwa sababu alipata muda akaweka siri nyingi sana ndani yao, pamoja na kwamba pia wao ilikuwa ni shida kuzielewa, lakini pia ilikuwa ni afadhali wao kati ya ile giza lililokuwepo na watu waliokuwepo. Wale ndio walionekana wana afadhali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu vitatu ambavyo Yesu Kristo alivisema, nisiende sana nikawaweka sana, maana jioni, si ulisema jioni nafundisha? Okay, nitaenda nitamalizia hii. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo yanabeba hapa hapa yote haya, kwamba sisi neema imefunuliwa kwetu. Neema iliyofunuliwa kwetu ni kutokana na ile wazo ambalo Mungu alikuwa nalo, ndio akasema okay, kwa sababu mimi matakwa yangu yalikuwa ni haya, nikawaza hivi, Naiachilia neema yangu ili hao watu warudi kwenye ile nafasi. Mpango wangu ilikuwa ni watu hawa, yani uumbaji wangu, watu waweze kuishi na mimi, ushirika na mimi. Sasa neema hiyo iliyofunuliwa ni ili sisi, kila anayeingia kwenye neema aingie katika utume huu, utume ambao utarejesha ule mpango wa Mungu kwamba watu waweze kuokolewa na waishi na Mungu. Kwamba kusudi lake sasa lilikuwa ni kwamba uumbaji wake wote katika kuumba ulikuwa utiishwe chini ya imani yake. Ndio maana nasema kwamba wanadamu ama uumbaji wa Mungu uliumba kuyatambua ama kuyajua mema tu, hatukuumbiwa kuyajua mabaya. Shina la ubaya lilichipuka baada ya udanganyifu ule. Kwa hiyo sasa sisi utume huu kazi yake kubwa, mnisikilize vizuri sana. Utume huu kazi yake kubwa ni kutiisha nafsi za watu, sio kufungua dini, sio kuanzisha dini, sio kujaza miili kanisani, ni kutiisha nafsi, kwamba uhakikisha kwamba ile nafsi uliyoipata unaitiisha katika neema hii ya kumrejesha mtu huyu pale mahali alipokuwa amepotea, aijue ile kweli, akae hapo. Jamani, ile neno gumu, labda sijaliweka vizuri. Limeeleweka? Ehe, kwamba ili kusudi la Mungu la kwa nini sisi wanadamu tuko hapa duniani liweze kutimia, na litatimia kwa jinsi hii, kwa ajili ya jina la huyo aliyekuja kumfunua Baba katika yale aliyoyasikia, yale aliyofundishwa na yale aliyoyaona. Sasa Paulo ndio anasema sasa sisi ni watendaji, ni watekelezaji. Alidhihirishwa kwa ajili ya sisi tupate neema ambaye tuingize sisi kwenye utume. Na Paulo alipoiona hiyo neema, juzi nilisema kwamba hakuwa na Yesu, lakini alipoitambua ile neema kazi yake ni nini, aliifanya kazi ya utume kuliko wale waliokuwa na Yesu. Amina. Kwa hiyo sisi ambayo tuliookoka, kazi yetu kubwa ni hiyo, kwamba kazi tulionao ni utume. Amina. Kwamba utume ni utumwa. Kwa hiyo ukiitwa aposto sio kwa sisi sote ni watume, mitume sote. Kwa nini? Kwa sababu mnakaa chini ya fundisho la kitume. Sio kama mnanielewa? Ehe. Wale waliokaa chini ya fundisho la Paulo wote, kwa sababu walitumikia kusudi lile la utume. Kwa maana nini? Walitumwa. Yesu asifiwe. Sisi ni mitume kwa sababu sisi ni watumwa ambaye tunaitumikia lile kusudi ambalo Yesu alilisikia, akafundishwa, akayaona na akayaachilia. Na sisi tunatembea katika hilo kupitia neema tuliyoipokea, ili tuufanye utume wetu sasa kutiisha mataifa watiishwe katika imani kwa ajili ya jina lake Kristo Yesu. Tutakuja kuingia hapa kwenye uteule mchana. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa wewe ni mwaminifu, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu umesema nasi tena asubuhi ya leo. Tafakari uliotupatia leo, tuitafakari neema ambayo umetuachia. Tutafakari utume ambao umetuita nao. Kama kweli tunasimama katika hayo, kwa sababu Kristo Yesu ulisikia kitu kutoka kwa baba yako, ukafundishwa kutoka kwa baba yako, na ukaona kitu kutoka kwa baba yako. Na hayo uliyoyaona na kusikia na kufundishwa ndio uliyoyaachilia na kuyatendea kazi hapa duniani, na ukufanya chochote chengine, kwa sababu ulitumikia kusudi la uumbaji wa Mungu ambalo lilitokana na ule mpango wa Mungu katika lile wazo alilokuwa nalo. Nasi Bwana Yesu tujalie neema hiyo, kama jinsi ulivyotufunulia neema hii na siri hii asubuhi ya leo juu ya neema yako, basi wacha neema yako itoshe kwa wingi ndani yetu, ili tuweze kutumikia kusudi hilo, ambapo Bwana mkono wako utaendelea kuwa pamoja nasi katika kusudi hilo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amina.